Aliyependekezwa kama katibu wa baraza la wizara wa kilimo Daktari Andrew Karanja ametaja ugawaji wa mamlaka kwa kaunti kama suluhisho kuu la kubadili sekta ya kilimo nchini Kenya. Na katika kuhojiwa kwake na kamati ya bunge alitaja mswada wa mifugo na sera ulioongezwa kunradhi kwenye mswada wa fedha mwaka 2023, akisema utazindua bodi ya masoko ya mifugo na kuanzisha utafiti unaohusiana na mifugo, hivyo basi kuimarisha ufugaji mifugo kama sekta ya kilimo.
Okay, thank you, Mr. Speaker. Thank you, Honorable Rice.
Huku wizara ya kilimo ikiendelea kukumbwa na changamoto si haba, aliyependekezwa kuongoza wizara hiyo Daktari Andrew Karanja ametaja ugatuzi kama suluhisho kuu ya kuboresha sekta hiyo ya kilimo nchini Kenya. Akihojiwa na kamati ya wabunge, amesema kuwa kaunti zinapaswa kuratibu ili kushughulikia changamoto zinazokabili mazao na ufugaji mifugo kabla ya kuitisha serikali ya kitaifa kuingilia kati.
I'm a firm believer in devolution. As I said earlier, if you want sustainable development of agriculture, the counties have to take their role seriously and they have to work. They have to work. There is no other way. I'm a development economist, and I know that if you don't have structure, institutional framework to support you to do a sustainable development, it will not work.
Karanja alitaja sera ya mswada wa mifugo ambayo iliongezwa kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023 kama hatua kubwa kwa wizara ya kilimo, haswa sekta ya ufugaji, akisema kwamba mswada huu utapelekea kuundwa kwa bodi ya masoko ya mifugo na pia kuwezesha programu za maendeleo ya utafiti zinazohusiana na mifugo.
I'm lucky that when I'm coming in, if I come in, there is a livestock bill which has been published and a livestock policy which has been published. So the livestock bill is trying to cure the lacuna which was there in that we did not have agencies which are promoting livestock matters in the country. So it will create, for instance, try to regulate what is happening in breeding, animal feeds, which you know, members know that there are a lot of issues with animal feeds, quality and others. Create
Ukulima wa miraa ilikuwa miongoni mwa masuala ibuka, huku Karanja akikwepa kupeana jibu sahihi kama iwapo atakuwa waziri wa kilimo ataidhinisha upandaji wa miraa kama mmea halali nchini.
Miraa Muguka, I know there is a problem, there is an issue between the producing counties and the consuming counties. And what can happen? Yes, this one is a big issue, and as the incoming, if I'm approved, is the issue is about dialogue. The two sides have to sit down and see how best to sort it out. And I
Wizara ya Kilimo ni mojawapo ya wizara zinazotegemea nchini Kenya kwa ajili ya maendeleo ya nchi kiuchumi. Wakati wa mchakato wa uhakiki, pamba, alizeti, majani chai na miwa ni baadhi ya mazao yaliyotajwa kwa uzalishaji duni hivi sasa ikilinganishwa na hapo awali. Songoro Masimaira, Runinga ya KU.